Bana, hizi hapa ni ripoti za ENT Entertainment, na nadhani wengi wetu tutakuwa tunakumbuka vizuri kabisa pale H Baba alivyoanza kwa Harmonize, kuanzia kwenye nyimbo za Harmonize hadi maisha yake kabisa. Yalikuwa ni damdam kwa Harmonize, yani alikuwa upande wa Harmonize mazima, lakini baadaye tukaja kusikia kwamba hako sawa, and rumors zilikuwa ni nyingi kuwa jamaa anataka alipwe pesa na vitu vingine vingine kibao ambavyo yeye alikuwa anasema anadai kutoka kwa Harmonize. Alafu siku za mbele zaidi tukaja kumuona rasmi kabisa ametoka upande wa Harmonize, tukaona kuhamia rasmi kumpambania Diamond. Lakini pia alimuomba msamaha, nadhani kwa vile vitu ambavyo alivyokuwa akimshushia wakati akiwa kwa Harmonize, manake yale madongo yalikuwa sio ya kitoto. Ilibidi amuombe radhi Diamond ili awepo upande wa Diamond na mishemishe zake ziendelee. Leo ameibuka kwenye IG yake na kuposti picha Diamond akiwa na lile pozi la kuvalia nguo yake ya shangazi Kaja na kuandika maneno haya yafuatayo. Kumbuka kwamba vazi hili Diamond alilivaa kwenye ngoma yake ya Oka pamoja na Mbosso. Nikimnukuu H Baba amesema, kwa ubunifu huu tuwe makini na mifuko yetu ya kubebea nguo. Huyu Diamond alimtag kaleta kasheshe huku Usukumani. Mafundi wanapata shida, kila anayekuja ana mifuko miwili. Nishonee nguo kama ya Diamond, ila sijawahi kuona fundi anapokea oda vijiko kwenye nguo. Ama kweli Diamond kiboko yao. Na mimi naenda kushona hii style tam kinoma, vijiko bye bye. So hao ndo alikuwa maneno ya H Baba ambayo labda alikuwa anataka yamfikie Harmonize. Watu walitirika kwenye comment. Kuna huyu hapa mmoja anaitwa Mamu Mtae, yeye alikuwa anasema nina mifuko yangu walai naenda shona kijora. Huyu hapa anaitwa I am Official Victor anasema unateseka bure. Huyu hapa anaitwa Ne 9548 anasema hii mifuko alishonaga Harmonize kwenye video ya Zilipendwa jamani, au punguza sifa za kuimba na kuabudu. Mwenzangu ni Edwin TZA. Hizi ni ripoti za entertainment. Mimi naitwa Said TZA, unaweza ukaniita Diswaga.